Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, hii ndiyo maana Engineer Hersi Said amekuwa ni miongoni mwa marais bora kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania kwenye vilabu, kwa maana ya namna ambavyo amejitofautisha na wengine kwenye ukaribu wa wachezaji na namna ambavyo amekuwa akijitoa kwa wachezaji nje ya uwanja. Engineer Hersi amekuwa na utu zaidi. Sasa fikiria siku hizi Engineer Hersi Said kila muda yupo na Allan Okello, kila sehemu yupo na Allan Okello. Unadhani Engineer anamtengenezea nini huyu kijana kama sio kumtengenezea confidence ya kijana kuwa wa moto kweli kweli? Inawezekana Allan Okello atakuja kuiadapti Tanzania mapema sana, kwa sababu Engineer Hersi Said ni msaikolojia. Huyu muhandisi bwana ni msaikolojia, anajua kucheza na saikolojia ya wachezaji, anajua kucheza na wachezaji wake kwamba ni kwa namna gani acheze nao ili wawe bora zaidi na wamlipe fadhila ndani ya uwanja. Sasa mazungumzo yao Allan Okello na Engineer Hersi Said yamewachekesha watu wengi yamewachekesha watu wengi sana kwa utani ambao walikuwa wanafanyiana uwanjani yeye na Okello, yanaonyesha ni kwa namna gani wananchi kweli engineer anapenda sana watu na anaamini katika kiwango chao, lakini pia anafurahi kwa nini wachezaji wamekuwa wakimpenda na yeye akiwapenda. Allan Okello bwana kajiunga na klabu ya Young Africans, na ikumbuke kuna wachezaji 13 ndani ya kikosi wa kigeni, inatakiwa mmoja aondoke, ambapo taarifa za wazi kabisa zinaeleza kwamba Marouf Tchakei inapaswa kumpisha Okello ili Okello aweze kuingia kwenye kikosi cha wananchi. So hii haihitaji ushauri wa daktari wala utabiri wa kioresula. Ni jambo la wazi kabisa kwamba Young Africans wanahitaji mafanikio na wanahitaji sana Okello. Ndio maana Engineer Hersi Said kapambana kwa hali na mali na kuhakikisha amempata. So baada ya hapo Allan Okello ni mmoja kati ya wachezaji ambao tayari Young Africans imani yao kubwa ipo kwao na wanaamini kwamba Allan Okello ndiye chaguo lao sahihi na atakwenda kufanikisha ndoto zao na mipango yao. So moja kwa moja wamemuita katika venue na yupo uwanjani akiwa na Engineer Hersi Said wakiwa na furahi. Engineer anasema kwamba kesho bwana Allan Okello anahitaji goli 4, lakini pasi mbili za kwako na asisti mbili za kwako. Amini kwamba goli mbili za kwako na asisti mbili. Allan Okello anamwambia Lord have mercy, Mungu ana malengo yake. Kwa hiyo kauli yako kwangu ni sheria, inawezekana na ninatakiwa kufanya hivyo ili nitimize furaha yako. Kwa hiyo mimi kufanya hivyo au kufanikisha jambo kama hilo kwangu pia itakuwa ni furaha, lakini pia kwako pia ni faraja, na inawezekana itakuwa na manufaa zaidi kwangu mimi kuweza kuingia kwenye mfumo wako moja kwa moja na kukufurahisha. Wewe ni rais, so kama ni rais lazima nifanye namna tofauti tofauti kuhakikisha kwamba rais wangu unafurahi. Allan Okello kijana ambaye ni mdogo lakini anajiamini kama Lamine Yamal, amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao wana drama sana, lakini pia kiwango chao kwenye uchezaji ni kizuri, anajiamini, lakini pia yupo fit kwenye kucheza, anaelewa nini ambacho anakifanya na ni wakati gani aendelee kutimiliza performance yake au kazi yake. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanavutia sana kwenye kucheza, kuongea na nini. So kesho ni kesho, msema kesho, msema leo bado hajafika siku ya kesho. Kesho ndio ambayo inasubiriwa, Florent Ibenge dhidi ya Allan Okello, ndivyo ambavyo tunaweza tukasema, kwani Okello ndio target ya kwanza, yes, kuweza kuangamiza kabisa Azam FC. Unaambiwa kwamba wananchi wao hawana dogo, wananchi hawachekeshi, wananchi hawachekelei maovu, wapo katika mpango kazi, wanaamini kwamba msimu huu ni msimu wa kwao na wanaamini kwamba wanaenda kumpasua mtu yoyote ule, yani tutamfunga yoyote atakayekaa mbele. Ndivyo ambavyo wao wanabeba hiyo kauli na wanaamini kwamba kiwango chao ni bora sana na kinaweza kuwasaidia katika kutimiza malengo yao. So.